Wapate manyumba, kijana wa bodaboda apate nyumba, na sio nyumba ya kupanga tu, nyumba ambayo atakuwa analipa pesa kila mwezi. Baada ya miaka 10 nyumba ikuwe yake, awe naishi kwa ghorofa kama Kimani Ichung'wa, asikie vile wabunge wanasikia wakiishi kwa magorofa. Ama nani alisema mtu wa bodaboda hawezi kuishi kwa ghorofa? Mama mboga anaweza kuishi? Unajua wengine kwa madharau wanafikiria ati mtu anafaa kwenda kwa choo ndani ya nyumba ni mbunge peke yake. Hata wewe unakula na unaenda kwa choo, enda kwa nyumba kama wanaume wale wengine. Kweli si kweli? Two term yetu ni ya maendeleo. Wale wengine wanatuambia one term, one term ya siasa za chuki, one term ya ukabila, one term ya uchochezi. Na unajua naibu wa rais, mimi nimewaangalia wote. Tatu. Amefanya kama deputy president two term, two term kama mbunge. Si ndio? Naona atakuwa PCS two term. Huyu Kithure Kindiki deputy president amekuwa senator two term. Sasa ni deputy president term ya kwanza, naomba Mungu atapata two term. Si ni kweli? Si wamezoea two term hawa? Hii timu yetu ukiangalia, Sabina Chege amekuwa mbunge sasa term tatu. Sunguya two term anatafuta three term. Si ndio? Sasa wewe angalia ile marafiki zetu wengine. Kalonzo Musyoka yule mtu ya katikati alikuwa vice president one term. Si ni kweli? Angalia yule mtu mwingine tumbo kubwa kutoka huko Kisii alikuwa waziri wa interior one term. Kweli si kweli? Yule mwingine impeached deputy president alikuwa deputy president quarter term. Alikuwa mbunge wa Mathira one term. Si wale ni watu ya one term? Si ni watu ya one term? Kalonzo Musyoka yule impeached deputy president alikuwa mbunge. Eugene Wamalwa alikuwa mbunge one term. Eh? Hata Wamalwa alikuwa one term. Ati nani? Ngogoyo ni mgani? Eh? Oh, yule anatembea na yule mtu ya ukabila. Huyo ni mtu ya ati huyo ni mtu ya nini? Unajua huyo kijana ni rafiki yangu. Na mimi siwezi ongea maneno ya Ngogoyo, si ndio? Sababu ni rafiki yangu, lakini nimemshauri nikamwambia, my brother, my younger brother, wewe usifuate watu ya one term, sababu tunakuombea Mungu upate two term, si ndio? Lakini ukifuata watu ya one term, si utaenda one term? Na ukifuata watu ya ukabila, hii Kajiado haina kabila. Kweli si kweli? Tuko hapa Wakikuyu, iko Wajaluo, iko Wakisii, iko Waluhya, iko Wamasai, iko Wasamburu, iko Wakamba. Kajiado ni kaunti ambayo ni Kenya vile Kenya iko. Kweli si kweli? Nyinyi mko na time ya ukabila? So hata wale viongozi wetu mnaona wanapotea kidogo hapa Kajiado, tuwaombee, tuwarudishe nyumbani. Si ni wawili tu wanapotea? Tuwaambie siasa ya ukabila haitatusaidia, si ndio? Tuzingatie two term ya maendeleo, sio two term ya siasa, two term ya maendeleo. Hau ni hotere andũ aitũ. La mwisho, ili nitoe pesa niende.